Ni maombi yangu mbele za Mungu, Mungu akufunulie hazina yake nzuri. Mungu akikufunulia hazina yake nzuri, kuna mvua ya baraka itanyesha kwenye maisha yako. Pengine kuna vitu umevianzisha lakini haviendelei. Pengine kuna mambo umeanzisha lakini hayastawi. Tunaposema tunahitaji mvua ya baraka mbele za Mungu, maana yake tunahitaji nguvu itakayoweza kustawisha vitu ambavyo vilidumaa kwenye maisha yetu. Pengine ni biashara yako imedumaa, pengine mahusiano yako yamedumaa, pengine mipenyo yako ya kimaisha imedumaa, pengine afya yako imedumaa. Maombi yangu mbele za Mungu akufunulie hazina yake nzuri, ambayo ni mawingu yake, ni wingu lake, ambayo Mungu akiifungua kwako au kwetu huwa anaachilia mvua ya baraka. Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12. Bwana akufunulie hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yako yote ya mikono. Namwomba Mungu akubarikie kazi yako yote ya mikono. Aibariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Pengine kuna mambo unayafanya, kuna kazi unaifanya. Maombi haya yataenda kubariki kazi ya mikono yako. Hazina yako itafunuliwa, hazina yako itainuliwa, hazina yako itaongezwa kwenye maisha yako. Mungu atairuhusu mvua ya baraka ije juu ya maisha yako, nawe utaona Mungu akikubarikia uingiapo na utokapo. Na kuombea Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki vyanzo mapato yako na uchumi wako katika jina la Yesu. Usirudishwe nyuma, ukaende kuona Mungu akikuinua kila siku, Mungu akikutendea mambo makubwa, Mungu akifanyikisha mipango yako na mipenyo yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14 anasema kwamba nikazifunga mbingu isiwe mvua, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunifuata, yani kutafuta uso wake na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Kama kuna mahali tulikosea, uchumi wetu kafungwa, Mungu aweze kutakasa maisha yetu. Mungu aturehemu. Mungu atupe nafasi nyingine tena, aweze kufungua uchumi wetu, aweze kufungua malango ya kifedha kwenye maisha yetu. Nataka niombe na wewe sasa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba rehema kwa ajili ya uchumi wangu, ninaomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe. Ninatubu, sijakamilika mbele zako, lakini ninaamini kwamba kwako kuna uponyaji wangu na ufungulivu wangu wa hazina zangu za mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninaomba ubariki kazi ya mikono yangu, bariki mambo yangu, bariki mipenyo yangu na njia zangu zote za kiuchumi na kimaisha katika jina la Yesu. Basi inua imani yako, inua mkono wako, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake wakati huu, amejikonekti na ibada hii, amejikonekti na maombi haya. Nami nakusihi Mungu, unayesikia kuomba, unayesikia kulia kwetu, kuomba kwetu, naomba Bwana ufungue hazina ya mbinguni, na kuomba Mungu uruhusu hazina yako ya mbinguni ifunguke kwa ajili ya mtu huyu, umnyeshee mvua ya baraka. Mwingine ameanzisha vitu havistawi, mwingine anaanzisha hichi kinakufa. Mungu nakuomba ruhusu mvua itakaoleta uchipusho mpya, mvua itakaoleta kustawi kwa vitu vya mtu huyu. Nami nakuombea, pokea mvua itokao mbinguni. Natuma malaika saa hii waende wakaruhusu mvua ya baraka, waruhusu mvua ya baraka kwenye maisha yako. Kila roho ya kurudishwa nyuma, kila roho ya umasikini, kila roho ya kufungwa uchumi na iondoa. Nafungua uchumi wako na kazi ya mikono. Na bariki uchumi wako kwa jina la Yesu. Kazi yako ibarikiwe, uchumi wako ubarikiwe. Kila giza la kifedha, kila giza la kiuchumi naliondoa. Mungu akukumbuke, Mungu akupe neema. Pokea neema kwa jina la Yesu. Ninakuombea mahali popote ulipo, Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akupe wakati mzuri, akufungulie hazina za mbinguni, akufungulie mvua ya baraka, maana imeahidi ya kwamba pesa itatujilia, uchumi mzuri utatujilia. Nami nakuombea baraka zikufuate mahali ulipo, baraka zikufuate mahali ulipo, maana imeandikwa, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yale yote ambayo Mungu ametuagiza. Kuna namna Mungu anatubariki, kuna baraka ambayo Mungu anairuhusu tutakapoisikia sauti ya Mungu, sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akutakase, Mungu akupe uvuvio mpya, akupe nguvu mpya, akupe wepesi mpya. Kila giza naliondoa kwako, kila roho ya uharibifu naiondoa kwako katika jina la Yesu. Baraka za Mungu Ziteremke kwako. Pokea baraka, pokea baraka zitokazo mbinguni, pokea mpenyo. Kila kizuizi cha kifedha, kizuizi cha kiuchumi na kiondoa kwako kwa jina la Yesu. Mungu akupe mpenyo, pokea mpenyo. Mungu akupe kukumbukwa, Mungu akupe kukumbukwa katika jina la Yesu. Ukakumbukwe na watu waliokusahau, ukakumbukwe na watu muhimu kwenye maisha yako. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana ikusaidie. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa, ukabarikiwe mjini, ukabarikiwe vijijini katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Nami natamka ukabarikiwe kote kwa jina la Yesu. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, pokea kubarikiwa. Kama unalima, unafuga, unafanya chochote, umefanya ujasiriamali, unafanya ufundi, unafanya popote pale kazi ya kuajiliwa, Mungu akupe kupanda cheo. Unafanya biashara, Mungu akupe kuinuka katika jina la Yesu. Malango ya uchumi yafunguke, malango ya kifedha yafunguke, mikono yako ibarikiwe, mikono yako ifunguliwe, mikono yako ibarikiwe, mikono yako, mikono yako naiombea, mikono yako naiombea. Mungu akuletee wepesi. Pokea wepesi kwa jina la Yesu, pokea wepesi kwa jina la Yesu, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Wepesi wa kifedha ufunguke kwa jina la Yesu, ufunguke kwa jina la Yesu. Wepesi wa kiuchumi katika jina la Yesu. Mungu akuondolee magonjwa yanayokula fedha, magonjwa yanayokula uchumi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaondoa roho za magonjwa zinazokula fedha, roho za magonjwa na mashambulizi zote naziondoa katika jina la Yesu. Mungu akupe wepesi, Mungu akupe neema, akupe neema. Pokea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu afanye agano na wewe, Mungu afanye agano na wewe, Mungu afanye agano na wewe la kiuchumi, akakuinue nawe ukainuka kwa jina la Yesu. Na kuombea mipenyo ya kifedha ifunguke kwako. Pokea muujiza wa kifedha katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi mazuri yatakayoweza kuinua imani yako na uchumi wako. Na kuhakikishia, omba mara kwa mara maombi haya, utaona viwango vyako vya kiuchumi vinapanda, milango yako ya kifedha inapanda. Na kuombea Mungu asikupungukie. Damu ya Yesu inaonena mema iwe juu yako. Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki, umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa, nasema mtumishi wa Mungu, nahitaji kusindikiza ibada hii kwa sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa sadaka ya hiari kwa namba ya simu inaonekana kwenye skrini yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa, subscribe mahali hapo na bonyeza alama ya kengele ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Kuna baadhi ya watu mmelalamika kwamba mtumishi wa Mungu hatupokei maombi sasa hivi kwenye WhatsApp. Tafadhali, ikiwa unahitaji kupokea maombi, niandikie jina lako kwa njia ya WhatsApp. Niambie unahitaji kupokea au unahitaji linki ya kuungwa kwenye grupu la WhatsApp. Na grupu hilo ni grupu ambalo tumetamani lisiwe na mwingiliano wa watu kuona namba yako. Kwa hiyo hamna mtu atakayeona namba yako zaidi ya mimi mwenyewe. Mungu akubariki. Karibu kwenye hilo grupu au hiyo channel ya YouTube niweze kukuunga ili uweze kupokea maombi kwa wakati. Maana kwa njia ya YouTube tulikuwa tunatumia mwanzo, ya WhatsApp tulikuwa tunatumia mwanzo, kumetokea shida kidogo. WhatsApp wametuzuia kutuma.